Mtazamaji, tuko uwanja wa kimataifa wa hapa uwanja wa ndege wa kimataifa of course. Yes, shughuli ambayo imetuleta hapa kama unavyoona background yangu ni watu ambao wamekuja kumsubiri Harmonize, mwanamuziki kutoka barani Afrika na Tanzania, tukijivunia kuwa naye ambaye amechukua tuzo tatu za African Entertainment Awards kutoka nchini Marekani, na this time ndio muda ambao anakuja kushuka hapa na tuje kumpokea. Hawa ni watu ambao wamejitokeza kama mnavyoona tayari ulinzi na usalama uko vizuri kwa ajili ya Harmonize kumkaribisha, lakini pia mashabiki ndakindaki wa muziki wa Bongo Flava tayari wako hapa kuhakikisha wao wanatoa zile salamu zake kwa Harmonize. Tuwashuhudie, lakini kwa mbali kabisa namuona mwanetu amejichora chora matatu ya Harmonize kuashiria kiasi gani ambavyo anampenda. Kimpira tushaenda kimataifa, this time ni kimuziki. That's why tunaona watu tayari wameanza kuiwa na kupenda burudani za muziki, na hatimaye tuko naye mwanetu. Ngoja tumsikilize ana yapi ya kuzungumza. Yuko hapa. Vipi kama mkubwa?
Ah, safi.
Mambo fresh? Bwana geuka huko akuone kwanza.
Mungu ni mwema. Ah, niko vizuri bwana.
Mambo anasemaje? Bwana, hebu tuambie kwanza, yani imekugusaje mpaka kama kujichora mwili mzima Harmonize, ya Konde Boy, Jeshi na vitu kama hivyo?
Ah, yani mimi sio kunigusa kwamba ni maisha yangu asilimia yote yapo katika ndani ya Konde Gang.
Ndio.
Yani ni mtu ambaye kwamba kila kukicha nampa saluti yake kwa sababu ni fundi, ndio maana akaitwa teacher.
Teacher.
Teacher Konde.
Kipi anakuvutia zaidi? Kwa sababu unajua mpaka unaamua kumchagua msanii mmoja kati ya wasanii karibu 2000 tulionao hapa Tanzania, sio swala dogo.
Acha kwanza najua. Yani anajua. Yani katika nchi hii ukisema kwamba nani ana tungo ile tungo kwamba akitunga hapa kila mmoja lazima akae.
Yeah.
Sasa nikuulize swali brother. Kama ngoma mtu ametunga kwambia I'm single.
Eh.
Hebu niambie kwanza wewe kama wewe sasa.
Na akawakuta vijana wako single.
Alafu moja hapo ni mimi niko single.
Kumbe mjomba kuna namna imekugusa.
Mimi niko single.
Na imechukua tuzo sasa. Imechukua tuzo ya video bora, imechukua tuzo ya ngoma bora ambayo imeenda. Hili tunalizungumziaje kama mashabiki wa muziki na ambao tumekuja leo kumshuhudia na kumpokea Jeshi Harmonize?
Yaani wakati kwamba tunzo zinatangazwa, mimi sikuficha, wakati niko Lindi, niko wilaya ya Liwale, niko hapo nyumbani, mimi Mgindo. Sawa, ninaambiwa kabisa kwamba jamani tunzo sasa mkuu wa majeshi amechukua tunzo tatu, nikasema mnasemaje?
Hey.
Amechukua tunzo tatu, nikamwambia hapana.
Ngoja.
Nikamwambia, nikachukua simu yangu, eka bando nikaangalia hivi, ni kweli, nikasema ha! Mkuu wa majeshi amekuwa msanii bora Afrika. Nikasema sasa siwezi kukubali kwamba eti nihadisiwe siku kushuka airport. Nikasema lazima jana nikapanda zangu basi, nimeingia hapa mjini hapa, pum!
Kumpokea Harmonize.
Mkuu wa majeshi Harmonize.
Halo. Natamani kujua kitu gani ambacho zaidi unaweza kumwambia kama atakupa nafasi ya dakika moja kuzungumza naye.
Yaani cha kumwambia mimi sio kimoja, sio viwili, viko vingi mno. Yaani kikubwa tu nahitaji kwamba watu wote ambao kazi yao ni kuongeaongea lakini midomo yao yenyewe kwamba haina break. Unajua mdomo ongea lakini uko na break. Ukiwa unaongea mdomo hauna break, baadaye kwamba kumbuka. Sawa.
Huyo tunamgusa nani? Nani huyo tunamsema? Maana hapo unajua mpaka tunazunguka zunguka hivi kuna mtu hapa anasema hapa.
Ni kweli kwa sababu nimeona mtandao kuna mtu mmoja akwambia hizo tunzo hazina issue.
Nani huyo?
Mtoto mmoja hivi kwamba siku kwamba saa amekuwa sasa kazidi, yani kazidi, yani amezidi.
Tumtaje. Sisi wana hip hop tukizingua tunamtaja.
Hata bibi namtaja familia mbali. Huyu nani? Nani? Baba Levo. Anasema eti tunzo tatu hazina maana. Hivyo una kitu kweli? Huyu Baba Levo yuko sawa kiakili? Kwa sababu haiwezekani tunzo pale yuko Burna Boy, yuko nani, Uskidi, yuko akina Miradi, wote wako pale. Lakini wamekaa akina Tiwa Savage tu, akina Lema sio na huyu mpaka nani, kuna msanii mmoja hapa ambaye aliimba nyimbo mwaka jana, maana mwaka huu hajatoa nyimbo.
Yupo Tiwa Savage.
Unaona?
Asake na ipi hapo?
Sio Asake, hapa Tanzania hapo kuna msanii mmoja hivi. Tanzania mmoja Diamond. Huyo Diamond. Ametoa nyimbo.
Kwamba mjomba anataka kuniambia Nasibu mjui Diamond Platnumz.
Hapana, yani wewe unamsikia sikia tu. Unamsikia sikia tu.
Si ndio, lakini mzazi ambaye amemlea Harmonize mpaka tunamjua leo hii tunakuja kumpokea.
Sasa kwamba tunaposema kumlea mtu inategemeana, kuna kumlea na kuna kumlea na kulewa. Yule pale sio hajamlea, yule kwa bwana tukae hapa. Lakini yule ndio fundi mkuu katika ile swala la usafi. Na ndio maana mpaka sasa hivi alivyoondoka sasa kila wakati analia tu. Sasa nguze swali. Sio nyimbo naimba nasema eti yo bunduki bunduki bunduki, sasa nyimbo.
Komando.
Sio komando bunduki maana komando. Tu ni tu bunduki bunduki komando komando. Sasa komando komando eti kwamba uende kule Marekani kule ukachukue tunzo. Komando. Na wakati Harmonize mwenyewe anaitwa mkuu wa majeshi. Au taifa huna?
Nakumbuka alipanda juu.
Yeye anaitwa mkuu wa majeshi. Mkuu wa majeshi, jeshi lima liko chini yake.
Bwana.
Hapa tuko airport hapa wote wako chini yake.
Sawa. Sasa Cha mwisho cha kumalizia, unatumia nini sasa salamu? Salamu gani unawapa majirani? Kwa sababu mwisho wa siku ishakuwa ni kama ni Simba na Yanga sasa, kwa sababu kama nyie wewe umemkataa Baba Levo kwamba na anapona upande wa pili anautetea sana, na wewe uko upande wako wa jeshi. Salamu zako sasa ni zipi kwa wale ambao wanaenda kupigika siku ya leo kwa hizi tuzo tatu?
Salamu ambazo mimi nawapa ndugu zangu ambao kwamba hawajui kwa wanachokifanya. Unajua mziki sio kupiga pojo pojo kama zile. Mziki sio kuimba tu kwamba ukuti ukuti, chapati chapati. Mziki ufanye mziki ambao kwamba mtu yote akisikiliza tu kule. Sawa. Aimbe anajua kwamba ni kweli kwamba mtu, lakini chapati sijui nani sijui komando komando, mwanangu nanipa komando komando mwanangu. Sasa mtoto ana miaka 5 ananipa komando. Ana akili yuko sawa kweli? Kwa ina maana kwamba napa salamu kwamba leo Tanzania hii ndio anaingia yule mkuu wa majeshi Harmonize, msanii bora Afrika, Afrika Mashariki, na nchi hii haijaitokea na haitatokea kamwe. Labda mimi nife.
Sawa, sasa mimi ni mtu wa burudani na wewe ni mtu wa burudani. Tutafute kawimbo kamoja ka Harmonize tukaimbe hapa mimi na wewe. Unapenda kawimbo gani?
I'm single.
I'm single tunaimba. Tuanze mzee wangu, mimi naanza. Mimi nianze wewe uanze.
Anza wewe.
Mimi nianze.
Anza wewe.
Sasa pale kwenye pananishindaga pale. Sasa wewe utaenda pale.
Okay sawa.
I'm single.
Okay sawa.
Ah, wewe anza hapo.
Ooh,
Baby sijui nini na nini, I'm single.
I'm single.
Ehe. I'm single again.
I'm single girl.
Ehe. You know that I'm single.
Ah, alafu wewe hujanipeleka shule.
Wewe bwana. Mimi hapa.
Ila Harmonize kwa sababu kwamba shule ipo mule. Shule ipo mule.
Ipo.
Shule ipo. Na mimi natafuta nafasi nimwambie kabisa ndugu yangu wewe ushaenda shule tayari, bado mimi zamu yangu.
Kiingereza hicho.
Ili kwamba kila ngoma Kiingereza kitoa. Alafu nataka nimshauri kitu kimoja. Nimwambie Harmonize kwamba hii tunzo hii tunataka tunzo ya Grammy mwakani.
Grammy hiyo.
Ya, tunataka mwakani. Sasa ile atoe tunzo ya Grammy, nataka nimshauri kwamba kuna ngoma mbili tu aziandae. Ni ngoma hizo kwamba aswaimbie nyumbani si komando komando. Aimbe ngoma kama hii ya Msingo.
Rayvanny yeye ana tuzo yake na Harmonize amekuja nayo kama best yake. Unaona juzi wameanza kupatana, wanasema kama best wameanza kuwa marafiki, vitu kama hivyo. Rayvanny unamzungumziaje?
Unajua shida moja, shida Rayvanny yani anaishi kama nani, kama dume la kweli. Yaani kuna sometimes sawa, sometimes si sawa. Sasa mimi siwezi kumwambia kwamba eti yuko sawa. Kwa sababu kwamba mwanzo anamwambia huyu sio sawa. Sasa hivi kwa sababu amesikia bwana Afrika hii iko katika mikono yake. Sawa, mpaka baba yake yule, baba yake mzazi yule. Sawa. Ni kwamba baba yake mzazi yule yuko chini. Alita anasema kwamba jana, yani nimemsikia jana anasema eti mimi yule mdogo wangu yule mdogo wangu kesho mimi nitakuja hapa kumpokea. Sawa, aje kumpokea. Lakini kwamba mimi nasema kabisa kwamba kama nasema yuko jeshini, hasemi kabisa live kwamba njoo jeshini, acha unafiki wake. Yule mtoto acha unafiki yule.
Bwana, sina kushukuru sana.
Asante sana.
Ni shabiki wa Harmonize Konde Boy Mjeshi ambaye yuko hapa airport kwa ajili ya kumsubiria mwanamuziki ambaye ana tuzo tatu za African Entertainment Awards ambazo hata sisi pia tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia kile ambacho ametuletea kama Watanzania, lakini pia kile ambacho ametuheshimisha. Of course yes, tunaweza tukampa tuzo tatu hata sisi wenyewe. Makofi matatu tafadhali kwake kwa kile ambacho Harmonize amezidi kukifanya. Muziki sasa hizi tunaona umeenda juu. Basi endelea kutazama kwa ajili ya update zingine ambazo zinakuja kwa kila wakati. Bye bye, till next time kwa taarifa zingine.